Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
ST Bongo wanakuruhusu kufanya interview na mtu yoyote, lakini pia wao wenyewe wakiwa na content zao wanawakolabo media yoyote ambayo imeshiriki, mtu yoyote wanakutengenezea hilo. Hicho ndio kitu ambacho kimenivutia sana. Lakini watu ambao wanakuja hapa, unajua mimi ningekuwa zangu niko nyumbani tu nimetulia, nisingekutana na Pogba leo, nisingekutana na mchezaji langu la boli, lakini nimekuja kwenye mashindano, nimekutana na wanangu, nimekutana na wewe, nimekutana na sister hapa Malkia wa Nguvu, nimeongeza connection nyingine. Wanasema your network is your network. Kwa hiyo mimi alhamdulillah kwa mashindano haya, na nisiache kumsifia pia mwenye jina lake, maana ya mashindano pengine angeitwa Turpa sijui nini nini Cup yasingefana hivyo, lakini ameitwa Samia Cup and Celebrities. Unaona leo kila mtu anakuja, watu wana furaha, watu wanacheza, wanamaliza, wenye kushinda wanashinda, wenye kushindwa wanashindwa, lakini pia mwenye jina lake ametengeneza mazingira ya watu kuwa na amani, kuwa na utulivu, kila mtu kujitafutia riziki anapoweza, kwa maana ya Samia Daktari Suluhu Hassan mama yetu. Kwa hiyo napongeza hilo na nashukuru kwa hilo pia.
Leo JSP na Bad Nation. Utabiri wako ni upi? Nani anaondoka na kikombe?
Leo naweza kusema washirikina wamekutana na mafundi wa mpira. Sasa ambaye atazidi anaweza akashinda.
Washirikina kina Bad Nation hao na JSP wacheza mpira au?
Siwezi wewe usiniwekee maneno. Mimi nimesema kwa maana nimeweka kwenye funga semi, ila nimeliweka tu kwamba washirikina dhidi ya mafundi wa mpira. Sasa wewe mwenyewe kama mwandishi unafuatilia mashindano haya, unao uwezo wa kuchanganua kwamba kina nani ni mafundi wa mpira katika Samia Cup Celebrities and Company na kina nani ni maarufu kwa utata, ushirikina na vitu kama hivyo.
Kwa kiwango cha Bad Nation unaona kweli kuchukua kombe leo hii finali?
Inawezekana, kwa nini wasichukue? Inawezekana.
Umezungumza pia kuhusiana na Lamata, tunatarajia kukuona kwenye series za nyumbani.
Ni mipango ambayo kusema kweli siwezi kuizungumza kwa sasa dada yangu. Kwenye Qur'ani kuna aya moja inasema wa min shari hasidini idha hasad. Jichunge na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinakuja mbele na bado havijatokea. Kwa hiyo natamani kitu kama hicho kitokee, lakini siwezi kuzungumza kwamba kimetokea, kitatokea au hakitotokea.
Coach, kwa performance bora ambayo umeionyesha, hakuna timu ya ligi kuu ambayo imekuhitaji?
Hakuna, ila kuna timu ya ligi kuu ambayo imenipa ofa ya kwenda kujifunza namna ambavyo makocha wao wana train na wachezaji wana react. Wamenipa ofa hiyo, ambaye tupa njoo ujifunze, njoo uone zaidi.
Unaweza kutupa siri ni timu gani?
Hapana, siwezi kwa sababu ni jambo ambalo litakapokamilika litatokea. Uzuri nyie waandishi wa habari ni wafuatiliaji sana, na mimi Turpa na page yangu James Tupa Tupa, Instagram, Twitter na kwingineko, nitaposti na kila kitu kitakuwa wazi.
Coach, kwa asiyejua leseni yako inasoma daraja gani?
Leseni yangu inasoma daraja D.
Nimefurahi.
Nashukuru sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.